Hamasa katika majukwaa ya siasa ni sanaa. Wale wengi wanaokuja pale, kama ingekuwa ni hotuba tupu pale wasingekaa wale.
Kweli. Sasa.
Lakini wanakaa wale kwa sababu kunakuwa kuna sanaa na wao wanapenda, na hata mkiwashirikisha wanaweza wakawa wanaimba nyimbo zenu zote wanazijua kuliko maneno tunayoyasema sisi. Sisi wanaona tunawachelewesha tu, bwana mwachie aje Mbosso hapo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa utayari wenu wa kufanya kazi na sisi, kushirikiana na sisi.
Kweli mheshimiwa.
Huku tunapokwenda tunaenda kwenye kampeni, na kampeni inahitaji kuhamasisha watu. Kwa hiyo mimi nataka nikuahidi kwamba tutakushirikisha katika kampeni zetu ili tuwahamasishe watu waje kwa wingi katika mikutano yetu ya kampeni, lakini hatimaye tuwashawishi watupigie kura, na kwa maana hiyo nyinyi ni sehemu ya kampeni.
Ndio. Nashukuru sana mheshimiwa. Nashukuru sana. Ndio.
Kwa hiyo nafurahi kwamba wewe mwenyewe uko tayari kwa hilo na sisi tutakuwa tayari.
Nashukuru sana. Ili ya utendaji wako wa kazi mheshimiwa, mimi ningesema ninafanya shughuli nyingine ya kisiasa, basi na mimi ningekusifia kwenye majukwaa ya siasa. Lakini mithali mimi ni msanii, basi nitatumia sanaa yangu kuyatangaza yale ambayo hayatangazwi pengine na watu wengine na kuyaelezea kwa kina zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema niandae wimbo huu maalum kwa ajili yako leo hii nikufikishie, na nitasikia faraja zaidi kama utapokelewa vizuri na ukawa unatumika kwenye kampeni zako za mwaka huu inshallah.
Huruma naiona kwenye macho yake, ana mapenzi tele tele na watu wake, katulia anaijenga Zanzibar yake. Huyu baba mpole mpole ndio sifa yake, ila ukijichanganya kumletea uhuni, eti kula rushwa kuhujumu uchumi, atachokufanya arusha ngumi, yeye sio baunsa.